Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Still kwenye mitandao ya kijamii kuna ile campaign ya wasanii kuungana na kuandaa tamasha kubwa sana ambalo litafanyika mikoa mitatu, Dar es Salaam, Mwanza na Arusha, ambayo ndio mikoa inaaminika kwamba ni mikoa mikubwa sana ya kiburudani, ikiwa kama ni sehemu nyingine ya kutafuta kipato kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya Ruge Mutahaba inarudi kwenye usawa, kwa sababu matibabu yake yanahitaji pesa nyingi sana. Mimi naitwa Danzo, your man man update, na hii hapa ni SamMisago Updates. Moja kati ya wasanii ambao walikuwa wameguswa sana na hili swala ni Steve Nyerere, na anaendelea kuligusa na kuligongea msumari kuhusiana na hii swala. So Steve kupitia kurasa yake ya Instagram aliposti picha yake na kushusha ujumbe mrefu sana ambao huu hapo ulionekana kuwataka wasanii watemane na mambo mabaya ambayo pengine walishawahi kupitiana au ugomvi ambao walishawahi kufanya na kati yao pamoja na Ruge, ambapo comments nyingi zimekuwa zikionyesha kwamba pengine ujumbe huu hapa alikuwa anataka kuupeleka direct, lakini akaukunja kunja kwa WCB Wasafi, ukizingatia Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamefikia pale, wamepita kwenye mikono yake Ruge Mutahaba, na wasanii tofauti tofauti ambao wanaonekana hawako sawa. Wengine wamemtaja Lady Jay Dee ndani, wengine wametaja wasanii tofauti tofauti kwamba watemane na haya mabeef, though pengine kwa namna moja ama nyingine walikuwa na matatizo na Ruge Mutahaba, waache na warudi kufanya nao kufanya hii kazi ili kuhakikisha kwamba Ruge Mutahaba anarudi katika hali yake ya usawa. So kupitia Instagram page yake ameposti picha yake, alafu akashusha ujumbe wake mrefu ambao huu hapa unasomeka.
Maisha yanavyozidi kwenda kwa kasi ndipo unagundua una rafiki shetani. Maana wengi kuvumilia na neno msamaha kwao ngumu. Mama aliniambia ukijua kusamehe basi wewe ni mtu unayeweza kuishi popote. Hivi nani kama Ruge upande wa michezo? Hakuna. Narudia, hakuna. Ruge amefungua milango kwa vijana. Aliweza kuwaambia vijana, mimi sina hela ya kukupa, lakini kipaji chako ni zaidi ya hela yangu unayotaka nikupe. Ruge aliweza kumwambia kila msanii kauli mbiu ya jitambue wewe ni nani. Ruge aliweza kupaza sauti ya wasanii bila kujali una kipaji cha kuimba ama ngumi, kwaya, utangazaji, riadha, taarab, bendi na kadhalika. Ruge alisimama kutetea na kutoa nafasi kwa kila msanii mwenye kuonyesha nia kwenye kazi yake. Sisemi Ruge kuwa hana mabaya, hapana, bali nawaza mazuri yake, maana naona yana faida sana kwa binadamu mwenye kujua neno asante. Ruge, Ruge. Watanzania wapo milioni 55, vijana peke yao wapo milioni 33. Kama aliweza kufungulia njia hata vijana milioni 10, huyu mtu ni wa kumwambia asante, maana hasingeweza kutoa wote. Nitashangaa kuona hata watu waliokuwa na majina makubwa leo kusema Ruge bora afe. Kwa kipi? Tunasahau alitupa ndoano tukavue samaki na tukavua samaki, badala ya kwenda kuuza samaki wale tuliovua tukala wenyewe. Sasa tunalaumu nini? Mbona wakati tunashiba samaki hatukuwa na tatizo? Ruge, nawaza cha kukufanyia, najiona nisipojitoa kwako basi sitatenda haki. Hakuna mkamilifu dunia hii, tusameane kutokana na matatizo yetu. Sasa hivi mimi nilizani tutaomba dua na kuandaa kisomo kwa Ruge ama misa kwa Ruge. Mimi nilidhani tutasimama kila mmoja kwa uwezo wetu kuangalia jinsi ya kumsaidia Ruge. Mimi nilidhani tutafanya tamasha ama kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya Ruge. Sio muda wa kufukua makaburi huu, ni muda wa kusema kaka, amka Ruge. Kwa pamoja tunaweza sana, upendo ukiwa mkubwa hata mafanikio ya sanaa yanaonekana. Ruge ana mema sana kwako wewe msanii kuliko mabaya ulionena leo.
Yes, by the way, sisi kama SamMisago pia tunamuunga mkono Bwana Steve kwenye hili hapa kwamba yes, wasanii hawataki tena kuonyesha beef zao, hawataki kuonyesha tena mambo yao ya changamoto ama kama kulikuwa kuna utofauti wowote ambao walikuwa nao, lakini kwa this time tupige sana goti na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili Ruge arudi katika hali yake ya usawa. Zaidi ya hapo pia kuhakikisha kwamba hilo tamasha linafanyika kwa ukubwa ili kila kitu kiende sawa. Keeping you updated na kazi yetu, so endelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page yetu za Instagram, Facebook @SamMisago, na ile Twitter ni SamMisago TV. Mimi ni Danzo, your main man updater.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.